Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Upatikanaji wa maji vijijini mkoani Tanga unatarajiwa kufikia asilimia 68 ifikapo Disemba mwaka huu kutokana na miradi mbalimbali inayoendelea kutekelezwa katika mkoa huo. Haya yamesemwa na Meneja wa RUWASA mkoani Tanga, Mhandisi Upendo Lugongo, wakati wa kikao cha wadau wa maji kilichofanyika wilayani Korogwe mkoani Tanga.
Kwa hiyo tunaenda kuimarisha uendelevu wa utoaji wa huduma vijijini, lakini kikubwa zaidi tunaendelea kushirikiana na wananchi, watendaji wa serikali na chama kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inaenda kutekelezeka kwa vitendo na kwa uendelevu wake. Hilo ni jambo kubwa sana. Ikumbukwe mkoa wa Tanga sasa hivi asilimia ya upatikanaji wa maji inaenda kufikia 68 ifikapo Disemba, lakini lengo kubwa la maelekezo ya serikali vijijini ifikie 85 na mjini ifikie asilimia 95 ifikapo 2025. Sisi mkoa wa Tanga tunaendelea na utekelezaji wa miradi mikubwa katika mkoa wetu. Kuna mradi wa maji Mkinga Holoholo unaenda kuipatia wilaya ya Mkinga maji zaidi ya asilimia 85 ifikapo 2025. Wenzetu wilaya ya Pangani kuna mradi mkubwa ambao ni unaendelea ambao ni wa miji 28 utahudumia wilaya ya Korogwe, Handeni, Muheza pamoja na Pangani. Kwa hiyo tunategemea wilaya hizi zote nne zinaenda kufika asilimia 85 ndani ya mwaka 2025. Kwa hiyo lengo kubwa la mkoa linakuwa linaenda linatimilika. Lakini ukumbuke kuna mradi mingine ambayo ni midogo, kuna mradi wa maji Segera Kabuku nao ni mkubwa, maeneo ya Segera Kabuku mpaka Kwedizinga, Kwedizandu yote yatapata maji, Kabuku ndani na Kabuku nje. Kwa hiyo mradi huu pia unaenda kutatua maeneo hayo. Lakini pia juzi mradi wa maji unaitwa Songwe Kwedibuluma. Mradi huu nao unaenda kuhudumia zaidi ya vijiji 37 kwenye wilaya yetu ya Kilindi, na mradi huu nao ni ule ambao unaenda kuongeza zaidi ya asilimia 30 kule Kilindi. Kwa hiyo kwa asilimia ambayo iko Kilindi tutafika 38, lakini kwa miradi midogo ambayo tunaenda kuendelea na utekelezaji Kilindi nayo itafika asilimia 85. Wilaya yetu ya Korogwe mmeiona na iko kwenye asilimia 65. Kuna miradi 12 inaendelea na utekelezaji. Miradi hii nayo inaenda kuongeza asilimia inafika 85. Pia Lushoto kuna changamoto ya maji na tunaendelea nayo, asilimia yake nayo iko chini, lakini tunaendelea kujenga miradi. Kuna miradi zaidi ya 7 inaendelea Lushoto na hii nayo inaenda kuongeza asilimia 85 ya upatikanaji wa maji Lushoto. Hata kama hatutafika wastani wa juu ambao umekadiriwa, lakini mkoa wa Tanga wilaya zaidi ya 7 zote zitakuwa, labda itabakia wilaya moja.
Wakizungumza katika mkutano huo, Meneja RUWASA wilayani Korogwe Mhandisi William Tupa na ofisa wa maendeleo ya jamii mkuu kutoka RUWASA mkoa wa Tanga Hansi Muyola walikuwa na haya ya kusema baada ya mkutano huo.
Tutaka sisi tufikie asilimia angalau 85. Sasa hii miradi yote ambayo sisi tumeionyesha kule Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa mujibu wa takwimu zetu tulizopiga, tunaenda kufikia zaidi, tumeipita ile asilimia 85 miradi ikikamilika. Tunafika karibuni asilimia 87 point, kwa sababu tunaendelea kupeleka miradi mingine. Sisi tuna uhakika kama mambo yakienda vizuri, tunaanzia asilimia 87 kwenye malengo ya ilani kwenda 90 kule, hatuishii pale 85.
Mabadiliko haya ya kimamlaka imeleta tija na ufanisi mkubwa hasa kwenye suala zima la upatikanaji wa huduma ya maji vijijini na kwa uendelevu wake. Majukumu ya RUWASA. RUWASA kama amesema imeanzishwa kwa mujibu wa hiyo sheria namba 5 ya mwaka 2019. Jukumu lake moja kubwa ni kuhakikisha kwamba elimu inatolewa ya kina kuhusiana na swala la mabadiliko hayo.
Hata hivyo, mkurugenzi wa huduma za usambazaji wa maji na usafi wa mazingira kutoka RUWASA makao makuu, Mukama Bwire, alikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo amewezesha RUWASA kuweza kufanya majukumu yake. Mmeangalia kwenye taarifa, katika kipindi cha miaka mitatu minne hivi zimetoka zaidi ya bilioni 16 kwa ajili ya kutekeleza miundombinu ya maji katika wilaya ya Korogwe. Jitihada hizi ni kubwa na kuna miradi mingi inaendelea ambayo tunaamini itakapokamilika itaongeza kwa kiasi kubwa upatikanaji wa maji katika vijiji karibu 27 ambavyo tumeona, na mwisho wa siku sisi tunaamini kwamba kwa pamoja tukishirikiana tunaweza tukafika mbali na asilimia 85 itafikiwa. Nitoe wito tu kwa wananchi na wadau mbalimbali Kuweza kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wananchi washirikiane na RUWASA kuhakikisha kwamba kwanza wanatunza vyanzo vya maji katika maeneo yao, lakini pili watimize wajibu wao wa kuweza kuhakikisha kwamba wanalipia gharama zile za uendeshaji kusudi miradi yetu iweze kuwa endelevu.
Nikiripoti kutoka wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.